Hello, karibu tena katika channel yangu ya YouTube, na leo ningependa kuwapa tukio moja la kusikitisha na la kuhuzunisha sana linayohusu familia moja ya marehemu Joseph Mtabohelwa. Houseboy ama mlinzi wa nyumba aua watoto wa familia, aua watu wa familia moja ambao ni mama pamoja na watoto wawili. Familia ya marehemu Joseph Mtabohelwa yakutwa imeuawa baada ya kuuliwa na anayejulikana kwamba alikuwa ni mlinzi wao. Familia hiyo ni ya mama na watoto wa kike wawili. Mke na watoto wakutwa wamekatwakatwa vipande na kufariki dunia nyumbani kwao Masaki. Yasemekana kwamba mlinzi huyo amekamatwa na amekiri kwamba ni kweli ameweza kuwaua, lakini alipoulizwa sababu alisema kwamba mama alikuwa anamfokea mara kwa mara, lakini kuhusu watoto hakuwa na majibu. Wakati mwingine tunaamini ni roho za kishetani za kichawi ambazo zinawatawala mahouseboy wetu pamoja na wadada wetu wa kazi. Kwa hiyo tunaomba kuwasihi jamani, mnaoishi na wadada wa kazi, mnaoishi na mahouseboy, muwe makini nao, muwe mnawaombea, muwe mnawapeleka makanisani. Hamwezi jua wana roho gani wamevikwa. Na katika video hizo unazoona hapo ndio wameenda kupumzishwa katika nyumba zao za milele, mama pamoja na watoto wake. Kwa kweli wapumzike kwa amani, na inasikitisha sana. Anayejua ni Mungu, na waendelee kupumzika kwa amani. Lakini vile vile baada ya kuangalia video hii usiache kusubscribe hapo kwenye kipengele chekundu kwa ajili ya kupata video nyingine nyingi na nzuri.